Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Roho wa Yesu Kristo ameweza kutuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Lakini pia mafundisho haya yanakuwa posted kila siku katika mitandao ya kijamii, ikiwa ni YouTube pamoja na WhatsApp, na pamoja na podcast ya huduma inaitwa Uzima Time Podcast. Kwa wale wanataka kupata mafundisho kwa njia ya WhatsApp, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi katika namba 0764 500 242, 0764 500 242, na utakapotuma ujumbe huo sema tu niunge, alafu utaunganishwa. Na kwa maana hiyo utapata mafundisho haya. Siri ni kusikiliza tena na tena na tena. Kumbuka, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukiamini vizuri utatenda vizuri, ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri. Lakini ukifikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya, na ukiamini vibaya utatenda vibaya, na ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya ambayo atakusababisha uwe ni mtu wa kunungunika tu. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Rafiki wa Yesu, na tumezungumza vitu kadha wa kadha, lakini kabla hatujaendelea nitoe tu shukrani za pekee kabisa kwa ajili ya wale wote wanaohamasisha wengine kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, iwe ni kwa njia ya redio, iwe ni kwa njia ya YouTube, ama iwe ni kwa njia ya WhatsApp kwenye group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo, ama iwe kwenye Uzima Time Podcast. Na unapokuwa na application ya huduma, nenda kapakue, nenda kwenye Google Play Store unaweza ukaipata, lakini pia nadhani kwenye wanaita nini tena, naanza kusahau majina haya. iTunes pia zinapatikana mafundisho yetu. Kwa hiyo ukienda pale basi unaandika tu Mwalimu Huruma Gadi, alafu unatupata pale. Unaweza ukapakua application ukaweka, ama ukasikiliza moja kwa moja kama uko kwenye iTunes. Na yote tunafanya ili kuweza kukufikishia mafundisho haya kwa njia ya urahisi. Na unapokuwa na application ya huduma, maana yake ni kwamba una uwezo wa kusikiliza mahali popote wakati wote, una uwezo wa kudownload, una uwezo wa kusikilizia humo humo, na inakuwa ni nyepesi. Na kila somo jipya likiwekwa basi unapata alert, unaambiwa kwamba kuna somo jipya limewekwa, basi unajua, unafuatilia. Kwa wale wanataka kujifuatilia mafundisho kwa njia ya WhatsApp, WhatsApp kama nilivyotaja ni namba 0764500242. Unaweza ukafanya hivyo 0764500242, basi nao ukawa unafuatilia kila siku. Kwenye YouTube tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na kwa wale wanaopenda penda picha na nini na nini, kwenye Facebook kule unaenda pia kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, kwenye Instagram pia kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, kwenye Twitter kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Basi tunaendelea na somo letu. Swali niloanza nalo tangu mwanzo wa somo letu ni hili: je, wewe ni mtumwa wa Yesu Kristo ama rafiki wa Yesu Kristo? Sasa nafahamu Paulo, Petro wote wamesema mtumwa, mtumwa wa Yesu Kristo. Lakini zingatia, kuna utumwa wa aina mbili. Kuna utumwa wa kulazimishwa na kuna utumwa wa kujitoa kwa upendo, kwa sababu umemjua mtu, umemwelewa, umeelewa kile alichokufanyia, umempenda mno, sasa unaamua kuwa unasema mimi ni wa kwako. Na kwa maana hiyo hata ukiona zamani, ukisoma kwenye Agano la Kale, utaona kwamba ulikuwa una watumwa ambao wanakuja, either amenunuliwa kutoka kwa wanaouza watumwa na amekuja kwenye familia, amefanya kazi pale, alafu walikuwa wana kipindi haswa kwenye Torati kwamba mtumwa ukae naye milele, kwamba huyu baada ya muda unatakiwa umwachilie, umpe uhuru wake. Na Mungu akaelekeza akasema, ikiwa mtumwa amefikia mwisho wa kipindi chake cha kukaa katika utumwa na unatakiwa kumwachilia na umemwachilia, alafu yule mtumwa amefanya maamuzi, hataki kwenda, anataka kukaa na kubakia kuwa sehemu ya familia, anasema basi mtumwa huyo atabakia, lakini atatobolewa sikio na kuvalishwa hereni. Kwa swala la wanaume kutoboa sikio na kuvaa hereni lilianzia kipindi hicho. Kwa sikio linatobolewa, alafu anavalishwa hereni, anaonyesha kwamba huyu ni mtumwa wa upendo, mtumwa wa hiari. Tunakwenda sawa sawa. Sasa naona kama vile Marcelo anavyotabasamu, alikuwa anatamani kupiga kipini kwenye sikio, alafu anasema mi mtumwa wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tuyaache hayo. Kwa hiyo tunaendelea basi. Twende moja kwa moja kwenye Yohana 15 mstari wa 15. Angalia kitu ambacho Bwana Yesu anawaambia mitume. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo, bwana wake. Lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sasa tumeshaangalia vitu kadhaa, lakini nilikwambia Bwana Yesu alijifunza habari ya kufanya wanafunzi ama watu wanaotenda nao kazi kuwa rafiki kwa Baba yake, kwa sababu tuna rekodi inaonyesha kwamba Mungu alikuwa ni rafiki wa Abrahamu. Na Biblia inatuambia wazi kwenye Yakobo kwamba Abrahamu alikuwa rafiki wa Mungu kwa sababu alipata haki inayopatikana kwa imani, sio haki inayopatikana kwa matendo ya sheria. Sasa somo la haki ama nini? Ya niseme swala zima la haki limekuwa halieleweki katika kanisa. Na kwa maana kila mara anapojaribu kulifundisha watu wanalipuuza, wanaona lakini pasipo kujua, bila haki wewe huwezi ukawa na uhusiano na Mungu. Msingi wa uhusiano na Mungu ni haki. Bila Mungu kutangaza kuwa wewe ni mwenye haki, huwezi ukasimama mbele zake. Na ndio maana haki huipati wewe mwenyewe, inabidi Mungu akupatie. Sasa niache hayo kwanza. Angalia mstari wa 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Alafu anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo anasema nini? Anasema unapokuwa rafiki wa Yesu, lolote utakalomuomba Baba utapata. Lakini unapokuwa mtumwa, mtizamo wako utapokwenda kwa Mungu, huendi kwa Mungu kama baba, utaenda kwa Mungu kama Mungu ambaye ni nini? Anasema Mungu mwenye haki na anayehukumu. Na kwa maana hiyo mtizamo wako siku zote utakuwa ni mtizamo wa kwamba wewe ni duni, wewe ni mchafu, wewe haufai. Na ukiangalia Wakristo wengi wanavyokwenda mbele za Mungu kufanya maombi, wanakwenda na mtizamo huo. Na wengi wanapenda kukopi ombi la Daudi katika Zaburi ya 51. Baada ya Daudi kuchukua mke wa mtu, alafu akaua mme wa huyo mama, alafu akataka kuficha ile dhambi mpaka alipokuja kuumbuliwa na nabii Nathanieli. Ama Nathan. Anapoenda kufanya maombi mbele za Mungu, anaomba kwa Zaburi ya 51. Hasa ukiwauliza wangapi walifanya hayo aliyofanya Daudi katika Zaburi ya 51, sijui ni wangapi. Kwa hiyo kuna maneno mengine ambayo Daudi anayatumia ambayo wewe ambaye sasa hivi ni mwana wa Mungu, wewe ambaye ulichaguliwa na Yesu na Yesu alikuchagua kwa lengo la wewe kuwa rafiki yake, hustahili. Kuna maneno mengine hustahili kuyasema, kwa sababu wewe sio tu kwamba ni mwana wa Mungu, lakini pia ni rafiki wa Yesu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo anasema rafiki wa Yesu akiomba anajibiwa, akiomba anapata. Kwa nini? Kwa sababu anajua yote ambayo Bwana Yesu anayajua, ambayo Bwana Yesu amefunuliwa na kuambiwa na Baba yake. Na kwa maana hiyo, kama unajua kilichoko katika moyo wa Mungu, kama unajua kilichoko katika mawazo ya Mungu, kama unajua mapenzi ya Mungu juu ya hilo jambo, kama unajua kuwa Mungu ni baba yako, kama unajua Mungu ni rafiki yako, kama unajua Mungu anakupenda, unapokwenda mbele zake unakwenda kwa ujasiri. Huendi ukiwa na hofu, huendi ukiwa na sintofahamu, unaenda ukiwa na ujasiri. In fact, kila mara inapofika muda wa kwenda kwenye maombi, unakuwa na shauku ya kwenda kwenye maombi. Kwa sababu gani? Unakwenda kwa Mungu ambaye sio tu kwamba ni baba yako, lakini ni rafiki yako. Sasa ngoja nifafanue kitu hapa. Kuna watu wana wazazi, na wazazi either chukulia mtu ana baba, na huyu mtu hajawahi kuwa rafiki na baba yake hata siku moja. Hawajawahi. Hawajawahi kabisa. Sasa naweza usiwe mfano mzuri sana, lakini nina bwana mmoja nilisoma naye chuoni. Alafu siku moja nikiwa wakati huo nimeajiriwa, nikiwa kikazi kule Morogoro, tumekaa mahali kwenye hoteli, alafu akaja yuko na bwana mwingine. Kwa hiyo mimi nilivyoona nikaenda nikawasalimia, bwana, za siku nyingi safi, vipi? Naona. Alafu kwa bahati mbaya kufanya utambulisho, alafu huyo aliyekuwa naye akawa ametoka kidogo, alafu Nikamwambia huyu mshikaji wa wapi? Yuko poa kweli kweli. Akaambia no, baba yangu huyu digi yangu. Akaambia kwa hiyo wewe unatoka na baba yako mnakwenda kwenye kula starehe na baba yako. Akasema mimi na baba yangu washikaji. Sasa mimi na baba yangu alikuwa ananipenda sana, lakini hatukuwahi kuwa washikaji, hatukuwahi kuwa marafiki. Hawa jamaa wanatoka wote, wanaenda mitaani wote. Si hawa ni marafiki. Sasa kuna watu wengine wamepata ufunuo kuwa Mungu ni baba, lakini hawajapata ufunuo bado kuwa Mungu ni rafiki. Na ndicho ambacho Bwana Yesu anatuletea. Ndicho ambacho Bwana Yesu anatamani. Anasema natamani ninyi muwe rafiki zangu. Si ukiwa rafiki, hata kuzungumza na Mungu mnazungumza uso kwa uso. Bwana Yesu alikuwa anazungumza na mitume uso kwa uso, na leo hii anataka azungumze na wewe face to face, uso kwa uso, ama tunaita ana kwa ana. Ngoja nikuonyeshe mtu mmoja ambaye alikuwa akizungumza na Mungu, anazungumza uso kwa uso. Ndio, si kumbuka nilikwambia Bwana Yesu yote anayafanya na kuyasema ni kwa sababu tumeona katika Yohana 5:19 kwamba ameyaona kwa baba yake. Kwa hiyo anapoleta swala la urafiki hapa sio kitu amekiokota mtaani. Anatufunulia haja iliyoko katika moyo wa Mungu. Usisahau, pamoja na kwamba Yesu ni mwanadamu kwa 100%, lakini pia Yesu ni Mungu. Na kwa kuwa yeye ni Mungu na Mungu ni mmoja, Mungu sio wawili wala sio watatu, na Mungu mmoja. Kwa hiyo kama Yesu ambaye ni Mungu anatamani kuwa rafiki yako, kumbuka basi Mungu ambaye ni baba yako anataka kuwa rafiki na wewe. Na haya mambo tunaona, tulishaangalia tukaona kwamba Abrahamu alikuwa ni rafiki wa Mungu. Sasa kama katika urafiki wa Mungu alikuwa anaongeaje? Twende nikakuonyeshe sehemu. Twende kwenye Kutoka 33. Kutoka mlango wa 33. Haya mambo ni mazuri. Ndio maana nakwambia hili somo ni zuri kweli kweli. Yaani unatakiwa ulisikilize tena na tena na tena na tena. Kutoka 33 nitaanza mstari wa ngapi? Ngoja tuanze mstari wa kwanza tuone kitu. Mstari wa kwanza. Kutoka 33 tunaanza mstari wa kwanza. Anasema Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Abrahamu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Wakanaani na Waamori na Wahiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikilie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Sasa rafiki, kumbuka kitu hichi. Wakati Mungu anaenda kuwatoa Israeli Misri, ukisoma Kutoka mlango wa 4, nadhani kuanzia mstari wa 22 23 pale, Mungu anamwambia Musa, akamwambia Farao, mpe mzaliwa wangu wa kwanza ruhusa aende. Alafu Mungu anasema usipomwachilia mzaliwa wangu wa kwanza, na mimi nitaua wazaliwa wako wa kwanza wote. Nitapita katika taifa la Misri, kila mzaliwa wa kwanza nitammaliza. Kwa hiyo mwachilie mwanangu aende, mpe mtoto wangu ruhusa aende. Sijui kama unanipata rafiki. Okay. Sasa najua nikisema hivyo. Kwa hiyo kama Israel alikuwa ni mwana wa Mungu, Mungu anasema huyu ni mwanangu. Labda ngoja nikaisoma, maana nisiposoma hiyo sasa hatutaelewana. Tena Kutoka 4. Maana kuna wengine nitabia mkasome hapa alafu muende kusoma. Haleluya. Kutoka mlango wa 4, mstari wa 22 anasema, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Kwa hiyo Mungu anasema Israeli wote kama taifa ni mwanangu, ni mzaliwa wangu wa kwanza. Lakini angalia kule kwenye Kutoka 33. Tunafahamu hapo katikati kilichotokea ni kwamba Israel katika mlango wa 32 wakatengeneza ndama, wakaabudu ndama wakati Musa amepanda mlimani. Kwa hiyo Mungu anawaambia kwamba mimi natimiza kiapo nilichomwapia Abrahamu, Isaka na Yakobo. Ninawaingiza katika nchi iliyojaa asali na maziwa, na ninawapa malaika awapeleke mwende kuingia katika hiyo nchi, lakini mimi sitaenda katikati yenu kwa sababu ninyi, anasema, angalia hapa, anasema mstari wa 3, Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu, watu wamezaliwa mara ya pili, Mungu ni baba yako, lakini kwa sababu ya shingo ngumu na ukaidi, na hii ni kwa sababu ya torati, then Mungu hataki, yani urafiki hakuna. Na ndicho kilichokuwa kinatokea kwa Israeli. Hapa anasema mimi nawapa malaika, mimi siendi. Na watu wengine wangeambiwa kwamba nakupa malaika, wangeshangilia na kurukaruka. Angalia mstari wa 4. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Mungu amekataa kwenda katikati yao. Amekataa uwepo wake hautakuwepo katikati yao. Kama wewe ni mtumishi unanisikiliza, wewe unasema uko kwenye kanisa rafiki, na kanisa lako ni la kiroho, mnasema mmeokoka na mnaamini katika uwepo ama nguvu za Roho Mtakatifu au kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Usikubali mtumishi wa Bwana Yesu kwenye kanisa lako kukawa hakuna uwepo wa Mungu, Roho Mtakatifu akawa afuriki katikati yenu. Usikubali mkawa mkiwa kwenye ibada kama vile mko makaburini. Sisi ni watu tulioitwa kuenenda na uwepo wa Mungu. Sisi kwa Kiingereza we are called the people of his presence. Sisi tunaitwa kuwa watu wa kubeba uwepo wa Mungu. Ndio maana Israeli anapoambiwa na Mungu kwamba uwepo wangu hautaenda katikati yenu, Israeli wanalia kwa sababu wanaelewa uwepo wa Mungu maana yake ni ushindi. Sasa utakubalije unaendesha huduma mtumishi alafu presence, uwepo haupo katikati yenu? Usikubali hiyo kitu. Usikubali. Sasa angalia mstari wa 5. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili mnipate kujua nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Sasa nachotafuta ni hichi, mstari wa 7. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya marago, mbali na hayo marago, akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana, mstari wa 11, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Kwa hiyo anasema Musa alikuwa anakwenda kwenye hema ya kukutania, nguzo ya wingu inashuka kwenye ile hema ya kukutania, Mungu anaanza kusema na Musa, na Biblia inatuambia kwamba Mungu alikuwa akiongea na Musa uso kwa uso kama vile mtu anavyoongea na rafiki yake. Kwa hiyo Bwana Yesu anapotaka si tuwe marafiki zake, anapotaka wewe uwe rafiki yake, kiu yake na shauku yake ni kwamba azungumze na wewe uso kwa uso, kama vile ambavyo Mungu muumba wa mbingu na nchi alikuwa akizungumza na Musa uso kwa uso. Lakini unajua bahati mbaya moja, kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli ambapo walikataa kuwa rafiki na Mungu, walikataa kuzungumza na Mungu, wakasema Musa azungumze kwa niaba yao. Ndivyo Wakristo wengi leo hii wanataka watumishi wanaoitwa watumishi, mitume, manabii, waende wakazungumze na Mungu kwa niaba yao. Wao hawataki, wanataka waje tu waekewe mikono, waambiwe zungusha kitambaa, ukizungusha kitambaa utakuwa tajiri, zungusha kitambaa utapata passport, utakwenda Ulaya, njoo ununue mafuta, njoo ununue chumvi. Lakini hawataki uhusiano na Mungu, hawataki kuwa rafiki na Mungu. Ngoja nikuonyeshe wana wa Israeli walivyomkataa Mungu. Tena tukaangalie kitu. Kutoka hiyo hiyo mlango wa 19, Mungu amemwambia Musa, waambie watu wajitakase, kisha baada ya siku 3 nitakuja nizungumze nao. Alafu akawapa maelekezo. Alafu tunafahamu Mungu akaamua kushuka kuzungumza nao. Twende ule mlango wa 20, Kutoka mlango wa 20. Sasa nisome, amewapa sheria pale, ngoja tuanze mstari wa ngapi? Mstari wa 18. Watu wote Kutoka 20 mstari wa 18. Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Kwa hiyo Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nataka kuja kuzungumza na ninyi, jiandaeni kwa siku tatu mje kwenye mlima hapa Sinai tutazungumza. Kwa hiyo Mungu akaanza kushuka, ngurumo, radi, tetemeko, baragumu. Watu wakamwambia Musa, nikwambie kitu, wewe nenda kaongee na Mungu kwa niaba yetu. Mungu asiseme na sisi, akisema na sisi tutakufa. Wamekataa nini? Wamekataa kuwa rafiki na Mungu. Kama vile ambavyo baadhi yetu leo hii hatutaki kutengeneza uhusiano na Mungu, hatutaki kuwa rafiki na Mungu kupitia Yesu Kristo ili aseme na sisi uso kwa uso. Tunataka mtu mwingine aende akazungumze na Mungu kwa niaba yetu. Lini wewe unanisikiliza utafanya maamuzi kwamba no, nataka kuwa rafiki na Mungu, nataka Mungu muumba wa mbingu na nchi ambaye ni baba yangu azungumze na mimi uso kwa uso. Nataka kuzungumza na Yesu Kristo uso kwa uso. Nataka kuzungumza na Roho Mtakatifu uso kwa uso. Lini utaamua? Lini utaacha kutegemea wengine kuzungumza na Mungu kwa niaba yako? Lini utaacha kutegemea wengine kukuwakilisha kwa Mungu kwa niaba yako? Kwa nini usiwe mtu wa kuzungumza na Mungu uso kwa uso katika uwepo wake, katika utukufu wake? Huu ndio mwaliko nataka kukupa rafiki. Ndio maana nakwambia hili somo ni somo la muhimu kweli kweli. Ni somo ambalo litakutengenezea ufahamu, litakujengea uwezo kupitia neema ya Yesu Kristo na kupitia upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Utafika mahali utakuwa unafanya ushirika na Mungu masaa 24. Hata wakati umelala bado atasema na wewe, bado utafanya naye ushirika. Kwa nini? Kwa sababu uko mbele ya uwepo wa Mungu. Lakini kama utambui hivyo, utawezaje? Kwa hiyo Bwana Yesu anataka wewe uwe rafiki yake. Kama ilivyokuwa Mungu anazungumza na Musa uso kwa uso, anataka leo hii na yeye azungumze na wewe uso kwa uso. Anataka leo hii Mungu baba yake azungumze na wewe uso kwa uso. Angalia usije ukawa na shingo ngumu, ukawa mbishi na mkaidi kama wana wa Israeli ambao walifanywa mioyo yao kuwa migumu kwa sababu ya torati na sheria. Na ndio maana tunawahubiria watu leo hii waachane na torati, wageukie neema ya Yesu Kristo ili mioyo yao ipate kuwa laini. Ukisoma Wakorintho wa pili mlango wa 3 anasema wale wanaoenenda kwa torati mioyo yao ni ya mawe, lakini wale wanaoenenda kwa kufuata neema ya Yesu Kristo wakiongozwa na Roho Mtakatifu, anasema mioyo yao ni mioyo ya nyama. Kwa hiyo lengo la mafundisho haya na somo hili ni kukusaidia wewe moyo wako uache kuwa wajiwe, moyo wako uwe wa nyama, ili Roho Mtakatifu akatibu hiyo barua, aandike hiyo barua katika moyo wako, ili watu wengine wakikuona waweze kusoma ujumbe wa Kristo katika maisha yako, ili watu wakikuona wajue hakika wewe ni rafiki wa Kristo, wajue kwamba wewe ni rafiki wa Yesu, wafahamu kwamba wewe ni rafiki wa Mungu. Unaweza kuwa umenisikiliza una miezi mingapi sasa hivi, labda miezi 8 ama miezi 6 ama miezi 9, miezi 5, 7, haijalishi. Lakini kama kuna kitu utagundua rafiki, ninapofundisha na wale wanafuatilia kwenye YouTube, sitoki jasho. Tunazungumza kishikaji, tunazungumza kirafiki. Haya mawazo yanatiririka, maana nimekuwa rafiki wa Yesu, na kwa maana Roho Mtakatifu ana flow, anatiririka kwa uhuru. Hata ukija kwenye mikutano ya kwangu ama kwenye ibada ambazo nahudumu, si hudumu kwa kuvuja jasho. Utakuta mapepo yakifanya vurugu na kuvuruga ibada. Shika mguu huko, mfunge kamba, mfunge kanga. No, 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 no. Sisi ni wafalme bwana. Sisi ni marafiki zake na Yesu. Wewe ni rafiki yake na Yesu. Yesu alikuwa avuji jasho, kwa hiyo na wewe uwezo ukavuja jasho. Kumbuka ukishakuwa na, ukiwa rafiki, kwa mfano, ukiwa rafiki na kiongozi wa labda wa taifa ama wa mkoa, unakuwa na ushawishi katika hilo taifa. Ndivyo inavyokwenda duniani. Ukiwa rafiki wa mfalme utakuwa na ushawishi katika huo ufalme. Kwa hiyo na wewe ni rafiki wa mfalme wa wafalme, kwa hiyo lazima uwe na huo ushawishi. Kwa hiyo fanya maamuzi leo hii ya kuwa rafiki wa Yesu. Kama unasema una kiu ya kuzungumza na Mungu uso kwa uso, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo nakukaribisha ufanye maombi yafuatayo pamoja nami ili hiyo ndoto yako iweze kutimia. Sema, Mungu wa mbinguni, kiu yangu na shauku yangu ni kuzungumza na wewe uso kwa uso kama vile ambavyo Musa alizungumza na wewe uso kwa uso. Hivyo nafanya maamuzi leo hii kwamba nakiri na kuamini kabisa kwamba Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki.
Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba uwe rafiki yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu, tena mimi ni rafiki yako wewe Yesu. Na najua kuanzia leo utasema na mimi uso kwa uso. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tujulishe, tupigie simu, tuambie, tufurahi pamoja na wewe. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.